Karibu sana, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nipo na Karume. Huyu ni shabiki wa Azam kindakindaki. Ukitaka kufahamu balaa lake, kuna video hapo tutazipitisha, utaendelea kuzisikia. Nyuma ya kamera ni Albert Mrengo. Karibu tuzungumze naye kuhusiana na klabu ya Azam ambayo imeanzishwa mwaka 2004. Rejea hapo, kariri hapo 2004, na nitamuuliza pia Karume ameanza kushabikia Azam lini na kabla 2004 alikuwa akishabikia klabu gani? Habari?
Habari nzuri.
Kwema?
Kwema bwana.
Umepoa? Tofauti na mpira ulivyokuwa unachezwa.
Machofu ndio nini kama usichoke. Nimechoka. Nimechoka.
Mechi 8 alama 11 timu ya Azam FC ndio imejiokotea. Inatafsiri nini kwenu nyinyi mashabiki?
Kwa kweli kinachonishangaza kwanza, kwa sababu toka ninavyojua Azam. Sababu Azam nimeiunda mwenyewe tuseme. Kwa toka ninavyoifahamu sijapata kusikia Azam ikakaa kwenye nafasi ya ngapi ngapi. Lakini unaweza tukasema hivyo, lakini kutokana na ugumu wenyewe wa ligi sasa hivi ilivyo. Lakini sawa na ugumu wa ligi. Lakini kila mtu sasa hivi analilia kwao. Halilii kwa mwenziwe, unalilia kwenu. Lakini kwa hali hivi tunavyokwenda bwana, ishafika wakati bwana wachezaji bwana wajitoe, wajue kama hapa wamenunuliwa kwa bei gani, na wenyewe hawakorofishi, wanapa pesa kwa wakati, wanapa vitu vyao kwa wakati, wana kila wanachokitaka wanapewa kwa wakati. Nini tatizo? Wake watuambie nini tatizo? Miundo mbinu. Kama miundo mbinu labda tuzungumze na benchi la ufundi. Tatizo kitu gani hapa? Manake pana nini? Je, make hatuelewi, make mimi mwenyewe sielewi. Haka tunacheza Azam bwana. Azam leo imekuwa kama mwana make sijui timu gani ufananishe bwana. Wakati wa Azam unakuja mazoezini tunasema pale atakufa mtu. Leo kwenye mechi tunacheza Azam unapiga kelele mpaka Kolomero anataka kupasuka. Hali imekuwa sio hali kusema la kweli.
Tatizo nini? Labda wale wachezaji ambao mnawakosa walioadhibiwa ama kitu gani?
Mimi ukija kwenye wachezaji walioadhibiwa, mimi ndio maana huona, kwa sababu ni viongozi wanaona na wanajua na wanafahamu na wanajua wenyewe nini walilofanya. Kwa sababu kama mchezaji walioadhibiwa, Azam usifananishe na yule mchezaji. Azam ni timu kubwa. Azam inaweza kumnunua Messi, Azam inaweza kumnunua sijui nani sijui. Yaani wachezaji unaona wanaweza kana akawalipa kwa wakati kama wanavyolipa. Kwa mchezaji sio sababu bwana. Tukae tujue mimi nacheza Azam na watu wananilipa mimi riziki yangu napata hapa, tukae tupigane.
Ni kweli mnamkosa mchezaji mbunifu, yani katika kikosi chote mnakosa mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi na kutengeneza nafasi.
Sasa cha ajabu sasa ndio ujue kama watu sijui kumetokea kitu gani. Wewe Mguna unamuona akicheza Kenya.
Ndio.
Mbomba alikuwa akicheza kule nje ndio umekuwa unamuona. Wao kina nani wote tulikuwa na wachezaji walikuwa unamuona wao wote kina nani hawa Katema wote tulikuwa tunaona wakicheza.
Katema.
Sasa hapa amekumbwa na nini? Sababu kwa kwao tulikuwa tunachukulia unaona walikuwa wakicheza na unafahamu kama watu wanacheza mpira na ndio maana tukawasajili. Sasa kuna nini? Tatizo kitu gani? Tunakosea wapi? Maana tukisema hapo bwana baadaye tuje kubadilika hapo tuje kusema watu hivi na hivi. Lakini sasa hivi chakuwa tena tunavumilia mpaka tena kwa vipi? Tatizo lao nini? Waseme basi na wao kuna kitu wamenyimwa.
Hapa tunazungumza na wachezaji sasa, tatizo lao nini tunauliza?
Wamenyimwa, kuna kitu gani wamenyimwa? Hata hatuelewi tunaona balaa tu hapa.
Dube amerejea leo.
Na umeona. Hasa yule ana uchungu yule, maana yule ndio peke yake ndio mwenye uchungu yule. Yule pale kacheza mpaka mtu anatolewa nje unashtuka unaondoka. Unaona balaa gani tena? Sababu unamuona yule ndo anacheza, mtoto mdogo yule. Ana vibe ya kucheza na anajua hii timu yangu mimi ndio inanisaidia. Sasa wewe yule anacheza vile, nyewe mmekaa tu kama mafaza tu tunatana mikono tu nini. Nini bwana hii ligi bwana? Piganeni bwana tupate kitu. Tumekunoni sisi tunataka kitu kwenu. Sasa ndio tunakupeni kitu. Sio inakuwa tena nyinyi ndio mnakuwa yani tena ndo mifaza. Dube ile pale umemwona. Mpaka anatoka sijui huko unasema haya. Mtu anakamata kichwa. Sababu unajua nini anakitaka.
Karume, mapenzi haya na Azam yameanza lini?
Mimi bwana kutoka kwenye timu yangu ya Miembeni Zanzibar, tumekuja huku nikaangalia angalia mambo yangu ya mipira kasielewelewi, tukasha timu ili tupate kujiburudisha. Kwa hiyo na burudani yenyewe kweli imeonekana na watu wanaelewa timu ina kitu gani. Lakini sasa kuna nini sasa? Kuna tatizo nini?
Hukuona timu nyingine Karume ukasema wewe uwe shabiki wa Azam pekee? Hukuziona timu nyingine Tanzania?
Hiyo tena. Mwanangu, mtoto wako hata akikukata kiganja, nini akikunyia kwenye mkono, huwezi kumkata kiganja. Hivi mimi nichukie Azam nikapenda timu nyingine kwa sababu ya matokeo ya mpito haya? Unaweza ukaja ukashangaa hapa kwa sababu dirisha dogo linafunguliwa kesho kutwa. Ukaja ukashangaa sisi tukaongoza ligi. Mbona bado mapema? Maana unapoambia leo unawashtua. Sio kama labda unalalamika au labda unalaumu nini, unawashtua, lakini itapokuja kutokea wakati sisi tunaongoza ligi utaniambia nini wewe? Sio kuniambia Karume uligundua nini? Sababu nina uzoefu kukaa kwenye Azam siku nyingi.
Kwa kuna dirisha dogo linakuja, naweza mwenyewe mwalimu akasema huyu alinifaa, huyu hajanifaa, huyu hivi, na tukacheza mpira.
Tumalizie hapa, tuzungumze pia na mashabiki wenzako wa Azam FC ambao wanakuja uwanjani wanajitolea kutazama mpira, lakini pia wanaisupport Azam FC.
Mie wapenzi kwa kweli siwezi kuwalaumu. Walivyozoea sivyo wanavyoona. Kwa hiyo wanavyosema mimi siwezi kuwalaumu. Kwa sababu kama ataambia wachezaji hawachezi, na tunaangalia unaweza kweli kuona wachezaji hawachezi. Wao wanaona, wao ndio wanaumia zaidi. Kwa hiyo lazima wanaacha mambo yao, wale wanakuja hapa ili sisi wale tuoneshe kitu, wapate kitu, ili sisi tucheze tuonekane. Kwa hiyo lazima hawezi kuwalaumu. Wacho na wale wakisema ndio wale wanapata kujua kama sisi kweli tupo katika hali mbaya. Kwa hiyo wale mimi akisema kwangu mimi naona raha tu, kwa sababu anasema ukweli na ujumbe unakuwa tosha na Afrika wale.
Nikushukuru Karume, nikutakia usiku mwema. Kwa hiyo sasa hivi tukiongea niwe nakupa pole ama pongezi?
Sasa kama hapa nyumbani umepata dosi, pongezi tena hata hivyo ya lala.
Pongezi.
Pongezi. Bado ya lala ile.
Nakupongeza.
Na mimi nilikuwa naingia uwanjani najua leo pata mtu tatu ndo naanza ligi leo. Sasa leo tena unakuja katika hali kama hii, sasa zidi kwa mnyonge tena.
Kwa ligi unategemea kwanza mchezo ujao?
Kuna kitu lazima tutakifanya hapa, lazima tujipange, tukae tuambizane kama tupigane vibao kama nini, lakini alimbali labda mashikio pengine labda atakuwa ameziba mtu bwana, bwana vipi? Lazima tuzibuane kwenye akili zetu hizi bwana. Kwanza kwa nafanya vipi? Mbona ilikuwa hivi? Tufanyeni hivi, tufanyeni hivi. Miundo mbinu. Na tupate kulaumiwa sote, tutafute miundo mbinu yani tuondoke hapa tulipokuwa.
Nikushukuru, nikutakia usiku mwema.
Amina inshallah.
Bwana, hapa tutazibwana vibao, tutastuana, tutaongea vyovyote ili mradi kila kitu kikae sawa. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Asante.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana. Tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Alwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.